Jambo letu nawakaribisha tena kwa sababu tumeanza nalo hili jambo kutokea Dar es Salaam mpaka hapa. Lakini leo ni siku ya mwisho, tunasema siku moja kabla ya tukio lenyewe, na ndiyo tukio kubwa zaidi ambalo linakwenda kufanyika tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya 7/7. Na hili ni tamasha, sio mechi, ni tamasha. Kwa hiyo tumewaita hapa leo kwa ajili ya matukio makubwa matatu ambayo yako mbele yetu. Lakini kwanza nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Gift Junior, lakini niko na mkurugenzi wa kituo cha Kili Wonders Sports Academy. Tuko hapa kwa ajili ya mambo matatu makubwa, lakini mambo hayo kwa ufupi niseme, tukio la kwanza litakuwa ni uzinduzi wa jezi ambazo tutazitumia kwenye mchezo wa kesho kati ya Kilimanjaro Icons na Kilimanjaro Wonders. Tutafanya uzinduzi hapa, lakini tukio la pili tutatambulisha burudani, nani ambaye atakwenda kukaa kwenye burudani hapo kesho. Lakini tukio kubwa zaidi ambalo litakuwa ni tukio la tatu ni kumtambulisha mgeni rasmi wa tukio letu la hapo kesho. Lakini awali ya yote kwanza nianze kwa kutanguliza shukrani kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu, lakini pia pamoja na wasaidizi wake wote kwa namna ambavyo wametupokea na kulibeba jambo hili. Lakini pili, nitoe shukrani kwa mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Kilimanjaro ndugu Isaac Munisi pamoja na wasaidizi wake kwa namna ambavyo wamelipokea hili jambo. Lakini kipekee kabisa nitoe shukrani kwenu waandishi wa habari kwa namna ambavyo mmefanya nchi nzima. Yaani unajua kuna mambo mengi yanafanyika, lakini nchi nzima sasa hivi ipo Kilimanjaro. Tukio la Kili Icons limekuwa kubwa. Tuhakikishie kwamba watu wa Kilimanjaro hatuna jambo dogo, na hili tumelifanya kwa ukubwa, lakini ukubwa huo umewezeshwa pia na kile ambacho mmekuwa mkikifanya kwa kuhakikisha kwamba kila ambacho tunakifanya kinakwenda huko duniani. Nisipoteze muda mwingi. Wachezaji, listi kubwa imeshawasili mpaka leo asubuhi. Tulikuwa na orodha ya wachezaji ambao wameshawasili takriban kama 10, ikiwemo mchezaji wa mwisho mwisho ambaye amewasili wakati tunakuja kwenye press hapa alikuwa ni Duke Abuya, yeye akiwasili kutokea Nairobi nchini Kenya. Lakini tuna Lianga wote wawili, Dani pamoja na Ayubu. Tuna Edwin Balua alikuwa Arusha, atafika hapa leo. Farid Mussa, Selemani Mwalimu amewasili, amekwenda kusalimia nyumbani Mabogini. Hivyo tuna orodha kubwa, kuna ambao kesho tulikwenda kwenye uwanja leo, jana tumeona, leo ukiangalia wapo wanamwaga maji na kuhakikisha mambo mengine, lakini maandalizi mengine yote so far yanakwenda vizuri kutokana na matarajio kuwa nayo mpaka hivi sasa. Kwa hapa kwenye mkutano huu na wanahabari wa leo tuna wachezaji watatu ambao wamekuja kuwawakilisha wenzao wengi ambao wako hapa. Tunaye Benedict Haule, tunaye Dani Lianga pamoja na Amani Kiata. Kwa hiyo mchezaji atambulishwi kwa kijora, mchezaji atambulishwi kwa ngoma, mchezaji anatambulishwa kwa jezi. Na niwakaribishe hapa wachezaji wetu wawili kwa ajili ya kuzindua rasmi jezi. Watakuja kusimama kwa hapo. Benedict pamoja na Dani, karibuni mje mtuonyeshe jezi zetu ambazo tutatumia hapo kesho. Jezi mafuta, niwahakikishie kwamba hii jezi kwa pale kwenye Kili Wonders pale msimame, picha zipatikane, picha za kutosha jamani. Hapa ndo mnapata picha nzuri zaidi. Sogeni kwa hapa Dani. Wanasema kwa hapa ndo watapata picha nzuri zaidi. Shika vizuri bwana jezi hizo. Hizi jezi hizi siwezi kutaja wengine wengine, lakini hizi jezi hata Mama Chanja mwenyewe aliangalia akasema hii jezi inabidi niondoke nayo nikafanyie content. Na msanii wetu hapa Vanilla amesema performance ijayo ambayo atafanya atavaa hii jezi amechagua. Kwa hiyo ni jezi nzuri, mnaweza kuiona, ndio jezi ambazo tutatumia kesho.